Matu Vaito moyaseo moyaseo enge moyaine mseo na mavinda onde andu aitũ mũrĩega. Hapa ndio Matuu, hapa ndio Matuu. Mimi nimekuja kusikiza ground. Ground inasema nini? Ground inasema nini? Ati mnasema nini? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! Harambee! Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Arap Mashamba, wewe mwizi, wewe mtu bure. Harambee! Harambee! Wakamba mumeamua mjaamua? Mumeamua mjaamua? Mimi nimefika hapa jana pale Sekuru kwa huyu mzee kiongozi wenu, na nikakuja na delegation kubwa kutoka mlima, na sisi tumekuja kuongea na nyinyi kwa sababu sisi na nyinyi we are cousins, kweli ama uongo? Lakini tumeenda hasara kubwa kwa sababu hatukuwa tunakaa chini kuongea. Sasa huyu kiongozi wenu na mimi na wengine tumeketi, tumesema sisi ni kitu kimoja. Tumekubaliana, tumekubaliana. Sisi tunaenda mawindoni sasa, tunaenda kutafuta serikali na tunataka kuomba ruhusa kwenu, mtupatie huyu kiongozi Kalonzo Musyoka, tukatafuta serikali pamoja. Tumekubaliana, tumekubaliana, mmetupatia huyu kiongozi, na mimi nataka kumhakikishia nyinyi, sisi hatuwezi fanyia madharau ili amezoea kufanyiwa. Unajua wao watu wa madharau nyinyi kama jamii ya Wakamba, kweli ama uongo? Wakati ya jamii ya Wakamba kutafuta heshima ya jamii ni sasa, na njia ya nyinyi kuheshimika, njia ya nyinyi kuheshimika ni kuungana nyuma ya kiongozi huyu Stephen Kalonzo Musyoka. Huyu Kalonzo Musyoka akisema right inakuwa ni nini? Akisema left inakuwa ni nini? Na mimi nataka niseme ako na chama yake ya Wiper. Hapa Ukambani kila mtu achaguliwe na tikiti ya Wiper. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Ndio huyu Kalonzo pia akuwe na nguvu, si ndio? Ndio akija kuketi kwa meza na sisi anasimama kama mwanaume. Lakini mkimchanganyishia watu, ingine independent, ingine sijui nini, atatoa wapi nguvu ya kuongea na sisi? Pale kwangu iko chama naitwa DCP, mmesikia? Mnajua alama yake inasema nini? Ha, nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP. Sasa watu ya kusikiza ground na watu ya Wiper wanaketi meza moja, na nyinyi mkimheshimu kiongozi na mumshikilie nyumbani na mumpatie nafasi azunguke, atafaulu. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na sisi hatuna ajenda ingine Kenya. Unajua huyu Kasongo anajaribu kutusomea ati hatuna ajenda. Sisi tuko na ajenda. Ajenda ni one term. One term. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende? Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ningetaka kuomba huyu gavana mama mshikilie yeye. Mtamshikilia? Mtamshikilia? Ndio naye Kalonzo akiondoka amuache hapa Machakos, si ndio? Ashikilie boma, si ndio? Na hawezi shikilia boma kama mnamsumbua. Muunge mkono.
Mumuombee ashikilie hapa Machakos, naye kiongozi wenu atembee Kenya. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Huyu Kasongo ni msukume? Ni msukume wewe? Ni msukume? Ni msukume? Huyu Kasongo tutamsukuma. Na tutamsukuma kwa sababu ameharibu Kenya. Na tutamsukuma kwa sababu Kenya hawezi endelea akiwa kwa kiti. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza majenzi, majenzi mpo? Majenzi mpo? Nyinyi majenzi, nyinyi majenzi ndio dawa ya Kasongo. Nyinyi majenzi ndio dawa ya Kasongo. Mmechukua vitambulisho, alafu mchukue kura, alafu siku ya uchaguzi mtakuwa na ile masimu yenu mnapeperusha matangazo moja kwa moja kutoka polling station mpaka Nairobi. Tumekubaliana? Matuu hoye! Matuu hoye! Mimi nikirudi nyumbani nisema mko sawa? Tuko pamoja. Mtaamuka mapema kufukuza Kasongo? Mtaamuka saa ngapi? Hadi saa ngapi? Hadi saa ngapi? Hapana, hapana, mtachelewa. Hapana, mtachelewa. Dawa ya kufukuza Kasongo ni kuamka saa 8. Si ndio? Si ndio? Harambee! Harambee! Tumekubaliana. Tumekubaliana. Mimi leo mtalala mzuri. Nimefurahi sana kuona vile mmejitokeza. Mimi naona hii safari ya Kasongo ya kwenda nyumbani ni mara moja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Thank you, thank you.